Vipi Rose? Wakati nipo ofisini nikawa nasikia mkinong'ona nong'ona. Kuna shida yoyote ya kiofisi?
Hamna, hakuna shida.
Vipi? Habari za hali ya baba ya huku nyumbani?
Kiukweli baba hali yake sio nzuri. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuzoofika. Babangu ni mgonjwa kiukweli. Anaumwa.
Kampe sana pole. Maana ni mtu ambaye namheshimu sana. Na yeye pia ndo ananishauri sana katika mambo ya kiofisi. Kwa hiyo kampe sana pole. Japo mimi kidogo niko busy, ila Mungu si Asmani, ipo siku nitafika kumuona.
Sawa. Lakini mwenyekiti, kuna kitu nataka nikwambie.
Oh, Rose. Tatafuta basi muda kidogo ili tuweze kuja kutembelea pale ofisini kwangu.
Hapana.
Kidogo nina kazi. Na kazi.
Hapana mwenyekiti, ni ya muhimu sana.
Rose, kuna mambo mengi sana kwa nafanya mle ndani. Nikataka kuja kusikiza mnachokiongea hapa. Msema una shida.
Lakini mwenyekiti.
Basi nitakujulisha.
Mwenyekiti. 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 Ya watu.
Rozi mwanangu. Rozi. Mwanangu Rozi. Mwanangu Rozi.
Pole baba. Pole pole pole.
Asante mama. Mwana, mbona uko hivi? Kuna nini?
Kwa nini haya maisha sisi tu? Tumekosa nini mbele za Mwenyezi Mungu? Kwa nini tunakumbana na mitihani ambayo hatuna uwezo nayo? Baba, nimechoka. Nimechoka Rozi, nimechoka.
Kwani kuna nini? Bado sijaelewa sawa sawa mwanangu. Kwa sababu maelezo yako yani hayanipi kuelewa. Kwa sababu kama ni mitihani inakukuta sijajua sasa, kwa sababu awamu ya kwanza uliniambia kwamba pesa zimeibiwa. Awamu ya pili tena na hapo ndo kama nilivyoona mwenyewe kwa macho yangu. Sasa bado sijaelewa, au kuna kitu chochote kinaendelea hapo mwanangu?
Baba, leo hii mwanao Rozi napewa kazi ya kwenda kutoa roho ya mtu, na mtu mwenyewe ambaye hana hatia. Hivi unadhani nitakuwa sawa baba? Nitakuwa sawa mimi Rozi?
Kwani wale mimi bado sijajua. Kwani wale ni akina, na kwa nini wamekuja awamu ya kwanza, awamu ya pili? Sasa bado sijaelewa sawa sawa kama wale ni akina nani na lengo lao kubwa ni nini?
Baba, wewe upo kwenye alama ya kiulizo na mimi pia niko hivyo hivyo kwenye alama ya kiulizo. Mimi mwenyewe siwajui na wala siwafahamu. Mara ya kwanza wameniteka njiani, wamenyang'anya pesa zangu zote. Wakaja tena mara ya pili tena hapa nyumbani, na mbele yako mwenyewe walikutishia mpaka kukuua, wakachukua. Nikajua wananipa kazi simple tu ya kupata pesa, kumbe ya kwenda kutoa roho ya mtu, alafu mtu mwenyewe ambaye hana hatia. Na hata kama angekuwa na hatia, mimi mwanao Rozi siwezi kufanya hiyo kazi.
Mwanangu, labda mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kimoja. Kama walikupa huo mtihani na unaona huo mtihani unaweza kuufanya, basi na ufanye. Na kama utaona kwamba hii kazi uliopewa na hawa jamaa ni ngumu kuifanya, ni bora usiifanye. Kama mimi ninavyoona ni ngumu, ila kama inawezekana basi mwanangu fanya.
Baba, nimeshasema siwezi na sitoweza kufanya. Hata kama wakija hapa, siwezi. Niko tayari kwenda kufanya vibarua, kwenda kuuchirimisha mwili wangu, lakini sio kufanya kazi ambayo kwenda kutoa roho ya mtu. Hiyo kazi ni ngumu sana kwangu. Baba,
Mwanangu,
kama umeandikiwa kufa kwa ugonjwa huo, utakufa. Hata kama tukitumia gharama kiasi gani. Yaani hizi gharama tunazozungusha ni kama geresho. Kama Mwenyezi Mungu akupangia kufa kwa ugonjwa huo, hata tufanyeje, utakufa tu. Mimi nimeandikiwa kufa, wewe pia umeandikiwa kufa, hata wale pia wameandikiwa kufa babangu. Lakini siku tu na saa hazifanani. Baba, nakupenda sana babangu, nakupenda sana na sitaki nikupoteza. Lakini kwa hili swala kwenda kutoa roho ya mtu, afu mtu ambaye hana hatia nikamtoe, siwezi baba.
Hapana kwa hilo mwanangu. Yaani mimi nilikuwa naomba tu kama uwezekano wa kulifanya hilo upo mwanangu, na ulifanye, kwa sababu kulingana na jinsi tulivyo naona kabisa kwamba hali yetu tulionayo saizi hapa sio mzuri. Hasa mimi unavyoniona mwanangu, sina mbele wala nyuma, na natakiwa niende hospitali na uwezekano haupo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri ikiwezekana mwanangu ulifanye.
Baba, nimeshakwambia siwezi.
Hapana mwanangu.
Siwezi.
Hapana
Na sitokuja kuweza.
mwanangu, hapana mwanangu Rose. Mwanangu, mwanangu. Lakini sasa nitapataje hii hela kwenda naye hospitali kutibiwa? Na isitoshe kama nitatibiwa nikirudi nitawezaje kulipa hili deni? Mbona huu sasa mtihani mkali sana.
Wewe una shida gani? Nimekwambia mimi kazi yako siwezi kuifanya. Mbona unapenda kunisumbua? Eh? Kwa nini?
Rozi, punguza hasira katika hii kazi. Hii kazi nataka kutumia tu akili na itakuwa simple kabisa katika maisha yako. Nataka ukanya kabisa hiyo hasira nataka kuifanya kwenye hii kazi. Hii kazi inabidi relax tu, yaani uwe na upepo tu. Haya basi, mimi ninachokiomba nikwambie kitu kimoja. Kwanza, acha kupeleka taarifa katika ofisi za serikali, maana hao serikali watakufanyia chochote kile, yanaweza kusaidia chochote kile kwenye hiyo serikali yako. Wewe hiyo taarifa usipeleke tena, na nakupa onyo, ukipeleka tena babako utakupoteza. Hilo la kwanza, na nakupa maelekezo ya jinsi ya kufanya hiyo kazi yetu. Hii kazi yetu ni simple kabisa, yaani wewe unataka ufanye kazi kwa usahihi. Utakutana na kijana wangu nyuma ya nyumba ya mzee Chochocho. Nyuma ya mzee Chochocho utafika pale, utapewa juisi ambayo ina kemikali. Ni simple kabisa. Wewe utachukua hiyo juisi utampelekea yule mtu wa pale kwa benki, yule mhudumu wa pale. Akisha dedi, sisi tumeshamaliza mtihani wetu. Kwa hiyo mimi nataka tu upeleke hicho kinywaji kwenye hiyo ofisi. Ukishapeleka hicho kinywaji, kazi yetu utakuwa umemaliza. Kumbuka, nyuma yako yupo kijana wangu, usije ukanifanyia mchezo. Na hiyo nakupa onyo la mwisho.
Hata kama siwezi kuifanya hiyo kazi na sitaki kuifanya, siwezi kujiingiza mwenyewe kwenye matatizo. Unaonekana unahisi hapa nitakuwa salama kwenye hiyo kazi unataka kunipa? Nitakuwa salama mimi? Mbona inaonekana wewe unaifahamu sana familia yetu vizuri. Unajua kila tukio linalotokea kwenye familia yetu. Wewe ni nani? Na unahitaji nini kwenye maisha yetu?
Rozi, kama naijua familia yako, najua basi udhaifu wa familia yako na najua jinsi gani ya Hili fanya kazi. Hiyo nakwambia huyu na sitaongea tena. Fanya kazi. Pakia kinywaji peleka. Fanya haraka.
Alo? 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 Kwa nini mimi kila siku? Eh? Kwa nini unanichagua mimi tu? Hayo ndio maisha gani? Kila siku matatizo ni mimi tu, kila siku wanipa mimi kazi ya kuua mtu. Mimi kuua mtu, nimeshawahi kuua mtu jamani? Mimi? Eh? Hey Mungu. Mwenyekiti, mimi nimefika. Ujio wangu mimi kuna vitu vinanisumbua sana. Unakumbuka siku ile nilifika hapa ofisini kwako nikaishia nje, kuna kijana ambaye nilikuwa naye.
Ndio.
Yule kijana ananisumbua sana na isitoshe haiko peke yake. Hao vijana wako wawili, ila wana bosi wao. Na huyo bosi wao mara nyingi sana waga ananipigiga simu na kuna kazi ambayo anahitaji mimi niifanye. Kazi yenyewe ni kwenda kutoa uhai wa mtu.
Uhai wa mtu?
Ndio mwenyekiti. Na mtu mwenyewe ni yule ambaye anafanya kazi pale Simbenki, yule kijana. Mimi nimeona kwa nini nihangaike, kwa sababu viongozi wapo. Kwa nini ili swala nisilete huku ofisini ili munisaidie, kwa sababu nakosa amani, nakosa furaha. Naomba mwenyekiti, nifanyeje mimi? Naomba unisaidie tafadhali.
Hivi wataka kutumia silaha gani katika mauaji hayo?
Mwenyekiti, umeniambia kuwa wenyewe ndio utanipatia iko kinywaji ambacho kenye sumu, nikampe yule kijana.
Okay, sawa. Nilikuwa najaribu kufikiria niangalie namna gani ambayo mimi naweza kukusaidia wewe. Kwa sababu sisi kama wenyekiti wa kijiji mara kama wale majenerali kwenye kikosi cha vita, kwamba tunakuwa na plan tofauti tofauti, kwa sababu pia tunajua kijiji kina watu wengi sana na wananchi, kila mtu anakuja na kesi yake, na tunajitahidi kila mtu tutatue shida yake. Kwa hiyo kwa wewe jinsi ulivyofikiria, kwa jinsi alivyokuambia, basi mimi ningeomba tu ufanye kazi kama alivyokuambia kwa uaminifu tena, ili wasije kushtukia. Ila mimi na kijana wangu asili, yani huyu ni mgambo wangu asili ambaye namtumia kwenye zile shida za ndani sana ambazo zinajitokeza. Hivyo basi wewe peleka hiyo sumu au hicho kinywaji kampe. Ila kabla hujapeleka hicho kinywaji, mimi kijana wangu asili ataenda kutoa taarifa kule. Kwa hiyo kijana huyo anataka kufanyia huyo wa Simbenki atakuwa na mambo mawili. Anaweza asinywe sumu kwa kuwa taarifa atakuwa amepata, na kama atakuwa amekunywa basi tutamwaisha ili asife. Na Yesu, umenielewa?